Nyinyi, sisi wa Kenya, kabila zingine, sisi si wajinga. Mmekuwa kwa hii serikali 35 years, good one. Hakuna mtu alikuwa ana complain. Hakuna. Kenyatta amekuwa president for 15 years. Kibaki 10 years. Uhuru 10 years. Hiyo kitu yenye Uhuru hakufanya Mount Kenya, wache isimamie hapo, mtu mwingine achukue ushukani, maendeleo ifanyike upande mwingine.
Yes. Hallelujah. Very good.
Uhuru aliwaambia, Uhuru mwenyewe kama angewaambia mngesema hatukujua. Mliambiwa na Uhuru akasema siku ingine ni vigumu sana venye unaweza kuwa kwa mbio unangojea upee mtu kijiti na yeye ameanza pia ameenda.
Hey!
Huyo mtu amuende naye pamoja. Kwa hivyo Uhuru aliongea mpaka na lugha ya mama. Watu wa Mount Kenya hamkusikia Uhuru, mkasema Raila Odinga hajatairiwa.
Mchawi.
Mkachukua mtu mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, Moi alisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake.
Hawa.
Nyinyi wenyewe Mount Kenya ndio mjikaranga nyinyi, kwa sababu Raila Odinga aliuza sera, Ruto akauza sera, Uhuru akajaribu kuambia mimi nimeona mpe huyu mzee uongozi.
Hawakusikia.
Afadhali mzee mwenye anaenda polepole mtafika kuliko yule kijana anaenda mbio hamtafika. Mukasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua waende nyumbani, na ni kweli wakaenda nyumbani. Matokeo, mumetoa nyimbo ngoma mingi ati Uhuru Uhuru.
Wanalia.
Mnaambia nani hizo ngoma? Nani amewaambia mkuje social media mtoe ngoma? Mungekuwa na akili hii, hamngekuwa mnapitia hii majuto. Raila Odinga hakukuwa na haja ya kuiba Kenya.
Kabisa.
Martha Karua hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Martha Karua na Raila Odinga walikuwa na manifesto mzuri kabambe, free education 6,000 end month, na nyinyi mkaaja 6,000 mkachagua 0% Hustler Fund.
End man.
Kuleni sasa. Ruto akakuja akageuza ile 6,000 akaweka Hustler Fund. Kuleni ujeuri yenu watu wa Mount Kenya.
Kabisa.
Don't complain.
Yes.
Mnatupigia kelele nyinyi. Nikisikia mtu wa Mount Kenya akiongea hapa ananipigia kelele. Kwa sababu mliambiwa mungechukua Raila Odinga hii Kenya saa ingekuwa imenyoroka. Kila mtu angekuwa na 6,000 mwisho mwezi. Hospitali ingekuwa free. Watoto from nursery, yani kweli watu wa Mount Kenya wasomangi. Raila Odinga.